Unawania nafasi hiyo. Wakili Mwabukusi, tunapokuwa tunatamatisha sasa, wakati ambapo uliingia katika nafasi yako ya kuwa rais wa TLS na wakati ambapo ulikuwa unawania nafasi hiyo, Wakili Boniface Mwabukusi, watu wengi waliweka imani kubwa na imani nyingi zaidi kwako, na hata ambapo ulipoanza kazi wakili, imani hiyo iliendelea. Hivi karibuni tumeona watu wakianza kulalamika katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakidai ya kwamba kasi yako ile uliyokuwa nayo imepungua kwa kiwango kikubwa, na wamekuhusisha ya kwamba kwa kile walichodai ya kuwa umelamba asali. Maneno hayo yapo sana kwenye Twitter. Nami nakuuliza sasa kwa kinywa kipana, je, haya yanayosemwa ya kwamba umelamba asali ni kweli wakili, umelamba asali?
Yeah. Ndugu Odemba, sio kweli, kwa sababu
Haujalamba asali.
Ya wengi wanashindwa kutofautisha, wanafikiri TLS ni kama chama cha siasa. Unajua kuna namna ambavyo wanafanya kazi katibu mkuu Mheshimiwa Ado, na kuna namna naibu katibu mkuu Kigaila anafanya kazi anapokuwa na chama cha siasa. Mimi naongoza a professional body. Na ili uelewe, unajua wengi hawaelewi TLS, wanafikiri ni kitu cha kawaida. Mimi wanachama wangu kuanzia jaji mkuu, mwanasheria, yani kila mtu yoyote mwenye taaluma ya mwanasheria, wakili ni mwanachama wangu, yuko chini ya chama changu, awe profesa awe na diploma. Mimi nina watu wa vyama vyote, toka vya upinzani mpaka chama tawala, na wale wasiokuwa na vyama. Na sisi TLS jukumu letu sio kikundi cha waasi kupambana na dola au kupambana na sisi we have a professional duty section 4. Na hili nililowaambia Watanzania kwamba mimi nakwenda kusimamia section 4. Moja ya vitu vinavyowashangaza Watanzania ni kuniona mimi nimeenda nakutana na waziri wa sheria na katiba. Kule ndiko sheria zinakopikwa. Huwezi kuleta mabadiliko ya sheria kwa kubeba mawe na bunduki. Najenga hoja mezani, not running away. Najenga hoja mezani. Mimi nakutana na mwanasheria mkuu kwa sababu yule kwanza ni mwanachama wangu, ana wanachama wake wengi zaidi kwangu kuliko mtu mwingine. Lakini vile vile ndiko sehemu ya pili ambako tunapeleka miswada sisi. Kwa hiyo lazima tujenge common understanding. Bila kukutana na wewe na kuzungumza, tunaweza tukajenga ukuta tu wa kuogopana.
Unawaambiaje sasa wanaosema kwamba umelamba asali?
Waangalie kwamba sisi TLS tumetoa matamko kwenye masuala yote muhimu yaliyotokeza, yote, na kwenye peji yangu nimeeleza. Lakini waelewe kwamba unapokuwa kiongozi lazima ufanye kazi kama kiongozi. Na TLS ina miiko, maadili, miongozo na kanuni namna ya kufanya. Kwa hiyo jinsi wanavyoniona ndivyo TLS inavyofanya, lakini waone matunda yetu. Tumeshiriki kwenye masuala ya Ngorongoro. Watu walikuwa wakiogopa kujadili mambo ya enforced disappearance, wanaumauma maneno. Waliolileta bayana na taifa kuanza kuzungumza kwa uwazi nani? Ni TLS. Sisi tumekemea mambo yote yanayoendelea ya polisi. Chadema, wanachama wa Chadema wamekamatwa wakiwa wanatekeleza haki yao ya kikatiba. Tumefungua kesi mbili sisi, moja Mbeya, nyingine Dodoma. Sio kwa sababu sisi ni wanachama wa Chadema, lakini kwa sababu section 4 inatutaka tuwalinde wananchi wanapoonewa na kunyimwa haki zao za kikatiba. Lakini vile vile sisi tumesaidiana kwenye huduma za utoaji wa sheria. Tulikuta wengi walikuwa wakilalamika kwamba nyingine wanaozungumza wanafikiri tumelamba asali ni kwenye Mama Samia Legal Aid.
Asante. Eight.
Lakini hajiulizi Mama Samia Legal Aid inamsaidia nani? Inawasaidia Watanzania. Sisi TLS hatujaingia pale kupokea hela. Hakuna shilingi inayokuja TLS. Sisi tumeingia kusaidia, maana tuliona sehemu kubwa inachukuliwa na kucheza ngoma, kuimba ngonjera, mashairi.
Asante.
Tukasema sisi tuingie tuwe tunatoa huduma za kisheria na kuzifuatilia, kwa sababu ukienda kijijini, naomba niongeze kidogo tu, ukienda kijijini huwezi kumwambia mtu huwezi kumwambia mtu kafungue kesi ya mirathi.
Asante. Muda umekimbia. Tafadhali.
Lazima umwandikie.
Lazima umpelekee mahakamani, lazima ufuatilie. Sasa ile kazi tuliona inapungua, lile gap, Watanzania wanaohitaji huduma wanakosa. Section 4 inatuambia kwenye mazingira kama yale tunatakiwa kuingia kusaidia. Kwa hiyo tunachotaka kuambia Watanzania, hatujaongwa, tuko thabiti, ila tunafanya kazi kitaasisi.
Kwamba na hujalamba asali.
Hapana, hatujalamba asali.
Asante.